Okay, mimi naitwa Nico Smart, karibu sana kwenye Dundo Online TV. Hapa ndo tunakamilisha michongo yote ya Uswahilini na mimi ni mwenyekiti wako wa mtaani, si ndivyo bana? Leo nimetembelea chimbo moja hivi ambalo lina watu wengi sana. Of course, si nipo na mwanangu anaitwa Sally Boy. Sasa Sally Boy ana vitu vingi sana ambavyo anatakiwa tuvifahamu. Hivi vitu vinatakiwa tuvifahamu, si ndivyo bana? Mimi naitwa Nico Smart. Hakikisha umesubscribe chini ya video yako hapo. Bwana, inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Michongo inakwendaje?
Mungu ana bless.
Hivi imekuwaje mpaka imekuwa Sally Boy? Sally Boy.
Mimi jina langu kamili naitwa Salmini, ila nimekatisha Sally Boy, yani kama tu ni jina langu la usanii na watu wanalitambua kwa hivyo, yani Sally Boy ni jina la usanii.
Hii ni imekuwa funga mwaka au fungua mwaka Mama Mwali?
Kifunga mimba.
Hii ngoma ndio imefunga mwaka, si ndivyo?
Yep.
Tumeona ngoma imetoka. Comment ya kwanza ambayo uliipata kwenye ile ngoma ni comment ambayo ilizungumzaje?
Comment ya kwanza niloipata, wengi wakasema ndugu yangu kipaji unacho mdogo wangu, au kipaji mnavyo, maanake sio peke yangu. Mfanyeni kitu ili mpate kitu. Msifanye mziki kwa faida tu ya fulani unajua. Fanya mziki kutokana na mazingira. Da, hii nyumba yangu bwana kupitia mziki bwana. Hii gari langu kupitia mziki, hii baiskeli yangu kupitia mziki. Ili hata kesho unapopata watoto unaambia kabisa mziki mimi kwangu ulinisaidia nilichokipata hichi. Je, wewe mwanangu utaki kufanya kitu fulani kwa sababu yako? Kipi unawezekana, yani kipi unalizika nacho? Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nina imani, yani mimi mziki, yani support nyingi nilipata, na ameniambia najua nizidi kupambana au tunajua tuzidi kupambana. Sio mimi tu, hata wewe hapo kama unajua. Pambana, usisikilize maneno ya binadamu. Sisi ndio watu wanakupenda wapo, wanakuchukia wapo, japo unakosa mtu atakuchukia tu. Muhimu uvumilivu, kukaza roho, tuangalie ya kesho tunaishia wapi, hivyo tu.
Sawa, hivyo tu, si ndivyo? Morogoro kuna wasanii wengi sana. Wa singeli, bongo flava, hip hop, R&B. Of course Morogoro ni sehemu ambayo ina vipaji sana. Ukitazama wasanii wa singeli wanakwama wapi?
Bro, hilo tatizo kubwa. Yaani unajua tatizo kubwa, tatizo kubwa sana kwa sababu mimi nina imani Morogoro sidhani kama kuna msanii mkubwa Tanzania wa Singeli. Ila kuna msanii mkubwa wa mkoa wa Morogoro. Sawa eh? Si unanisikiliza vizuri? Kuna msanii mkubwa wa Morogoro ila sio msanii mkubwa wa Tanzania. Morogoro si hatujapata bro.
Unadhani ni kwa nini?
Narudia tena kule nyuma. Management supporter. Sawa eh? Inaweza kama mtu ni msanii mkubwa anapata support, lakini support yake sio ya kumpushia aende mbele. Sio ya kumpushia katika show ambazo ni kubwa, ambazo show za Kitanzania. Naposema show ya Tanzania labda kuna wasanii wakubwa wanakuja. Ila kuna kwanza Singeli, sawa? Lakini kwanza Singeli utashangaa BalaaMC, mara kapanda D Voice, kapanda Meja. Wa Morogoro kwa nini sisi hatupo? Tushakujiuliza hivyo, kwa nini sisi hatupo?
Okay, sawa. Sasa wakati huo tunajiuliza kwa nini sisi Morogoro hatupo? Wewe unatushauri nini sasa?
Yaani kiufupi wenyewe anakuambia kutoa moyo. Yaani kama unaweza kutoa kwa ajili ya kumsaidia mtu, basi jua naye yupo mtu atakayetoa kwa ajili ya kukusaidia wewe. Kama meneja wapo wanaamua kupushi mzigo wa Singeli wa Morogoro, pushini tu, kwa sababu mzigo wa Morogoro bado si tupo chini. Yaani kuna vipaji lakini vipaji vyetu bado havionekani, vinaonekana ndani ya mkoa huu huu. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu utasikia nyimbo moja ya Morogoro nilisikia sehemu fulani. Mbona usikii nyimbo moja ya Meja, sijui Meja, sijui Balaa nilisikia Morogoro? Mbona usikii? Kwa nini? Ambayo kitu ambacho ashakizoea. Kwa nini siku tuambia, kuna siku nilipita bwana nilisikia nyimbo ya mtu fulani bwana. Nyimbo ya Sally Boy inapigwa pale. Kwa nini wakati mimi ni msanii? Kwa nini mtu anipigwe nyimbo Dar es Salaam ashangae? Maana yake ajabu. Yaani ni hivyo, yani sijajua kwa nini. Ila chanzo ni supporter. Kama kuna mtu mimi nampushi udogo aende sehemu fulani, anafika bro. Kwa sababu naye anajua kabisa kuna mtu anapoteza muda kwa ajili yangu. Kwa hiyo siwezi kumwangusha, anafika tu. Kwa sababu huyu naye atatafuta management ambayo anaijua yeye ni kubwa zaidi kuliko yeye. Bwana na ndugu yangu bwana mdau wangu hivi na hivi, naye atataka basi tumsikilize yupoje. Kweli bwana unatoa idea yako bwana, idea inafaa. Hadi mdau la muda sehemu gani ulitembea katika show? Ami bwana katika show bwana muda nimetembea tu sehemu fulani sehemu fulani. Bado sehemu utakazotaja ndani ya tena mkoa huu Morogoro. Sawa? Usikii tu nimetoka Mtwara, sio labda nimeenda Zanzibar, sio nimeenda Dar es Salaam. Hapana, kwa nini uwe mkoa huu na wakati msanii? Mimi hicho tu yani. Mimi shida yangu kubwa supporter. Supporter zipo, mimi mpaka natoa Mama Mwali video.
Alijua gharama Karani mzamini Msabaha ndo anajua gharama yote ya Mama Mwali. Mpaka nauli yangu mimi nafika sehemu ya kushuti, mimi sijui. Umeona? Ila yeye pia akashajua mdogo wangu ana kitu fulani, nizidi kupambana ili naye afike level fulani. Kutoa ni moyo. Kwa nini nasema kutoa moyo? Yeye hajajua kama mimi muziki na upushi au ananipushi nitafika wapi. Sawa? Lakini amejitolea kunisaidia mimi, umeona? Kuwasaidia wengine. Umeona? Isitoshe kuipush studio yetu ya MB. Hivyo yani kajitolea, ila anamwombea Mungu tu asikate tamaa, asivunjike moyo, asisikize maneno ya watu, kwa sababu yupo anayenipenda, yupo anayenichukia bila sababu kujua. Ni hivyo.
Sawa, huyu anaitwa Sally Boy, mwanangu kutokea Morogoro, si ndivyo bana? Mitaa fulani hivi ya MB, si ndio?
MB Studio.
MB Studio, noma sana. Sawa, mimi naitwa Nico Smart, hakikisha umesubscribe chini ya video yako. Hii ni Dundo TV, Dundo Online ndio michongo yote ambayo sisi tunakuletea hapo. Ukisubscribe basi itakurahisishia wewe kupata notification, yani taarifa pale ambapo sisi tutakuwa tumeweka jambo jipya. Niko na mwanangu hapa anaitwa Sally Boy. Tumezungumzia changamoto kwenye kutoa ile project ya Mama Mwali. Sasa tunataka tuzungumze hustling yako na changamoto ambazo umepitia kwenye utafutaji kwenye game.
Bro, japo nateseka ila nimeteseka, ni mimi na imani hapa kwa muda huu kidogo at least. Nimewaso yani, sio nimewaso peke yangu, wapo wanangu ambao nimewaso nao kwenye muziki. Wapo wanaonyesha support japo wao sio wasanii. Sawa? Mimi kwenye muziki bwana, waso zangu mimi na mada. Mimi na mada, kuna mwanangu meneja anaitwa meneja Nyuki, meneja ambaye jina almaarufu Bushiri. Yaani kitu ambacho muda wao fanyeni mpango bado na studio yetu bwana. Umeona? Wakati nasema hivyo au tunasema hivyo, tuko na ukumbi mmoja wa Chedi. Ndo jamaa alikuwa na mashine zake yule, tulikuwa tunasapotiana, zile mashine alikuwa ametuachia. Yeye yupo anafanya mambo yake wala kwa wazi kuhusu mashine. Kwa ndo hivyo mwanangu anakuja pale, tunaenda kuchukua vitu kuna sehemu huko, tunanunua vitu bro. Sample tu tunanunua. Umeona mashine ile ikaja ikazingua. Kwa hiyo tuna biashara, tuna kazi tunafanya. Mimi na mwanangu Mada wote pamoja. Kwa hiyo nafikia tu tunaenda wapi bwana? Nafikia tu sisi tunaenda library. Sawa, mwanangu anaenda kupiga beat, mimi nafanyaje? Naimba, si yani siku ikisha vitu tunakuwa tumelizika. Bro, kila dakika 15 sisi tunalipia bukujelo. Yaani mwenye library yake yule anakaa anaondoka, ila anaangalia tu saa. Kila baada ya dakika 15 sisi tunalipia bukujelo. Ila alikuwa tunakaa masaa 3, masaa 4. Tathmini hapo masaa 4 kila dakika 15, kwenye masaa 4 kuna dakika ngapi? Au kuna 15 ngapi? Sawa? Wanakuja anatuorozeshea bwana kiasi fulani bwana. Labda tupunguzie. Anakaza hata mimi anakuambia bwana mimi nimeacha kazi zangu kwa sababu yenu nyie, siwezi kutoa hata shilingi 100, wewe tu nipeni tu hiyo hela. Sawa? Kwa sababu sisi wenyewe tunajua bado tumetumia muda fulani hapa, tutaka tumpe kiasi fulani. Hivyo tunaingia mfukoni tunatoa, na sio yani sio siku moja wala siku mbili. Yaani ilikuwa kama ni kawaida sana, ni kitu kama hicho. Tunapambana bwana, sasa nafikia watu wangu tunafanyaje bwana? Tukasema hapana, tuende tukanunua kompyuta yetu. Bro, sisi tunanunua kompyuta, tunajifunza kurekodi kwenye Visual DJ. Sawa? Tunarekodi katika Visual DJ ile, tunarekodi yani maana yake ukikosea tu kuimba, goma linaanza nao upya. Hatujui kuna kitu kinaitwa labda sijui yani wenyewe wanakuambia ni utandawazi, sijui yani ukikosea hapo ulipokosea kunafutwa. Bro, hiyo sisi tulikuwa hatuna hiyo. Hiyo si yani imeisha hiyo, inatakiwa ukate vyote urudi tena.
Ukirekodi ukikosea.
Yani hata kama dakika 2 umalize yani inatakiwa urudi tena na nyuma. Tukasema fresh mwanangu, analalamikia, tunakaribia kumaliza bwana, hapo na mazingira yako unafanya fanya hivi. Fresh mwanangu, lakini mwenyewe sijapenda. Tunazingua bwana. Na wakati kumbe sasa hivi mtu Diamond anakosea muda wote yani vipande vinakatwa. Kumbe sisi tunapambana. Tunatoa Visual DJ nyimbo, tunatoa kwenye Visual DJ, yani ukikosea mtu anafuta. Tukawa tunapambana kweli, lakini wale ambao walikuwa wanatufahamu kama Sali nani, umeona Mada nani, umeona wapo walikuwa wanasikiza ile nyimbo, ila ndio maana sasa hivi wenyewe tukisikiliza kipengele ila tunaona ndo sisi hao, hatuwezi kujikataa, hatuwezi kujipinga, ndo sisi. Tumefika pale Chakabovu pale na kuna kutana wasanii ambao ndio tushazoea ambao ni wakubwa yani. Wapo kwa Babu Gili, mimi napiga hesabu, hivi kweli mimi nitatoka hapa kweli hapa? Siwezi kutoboa bwana. Ila tena nikasema mimi mbona najiamini najua bwana, kwa nini nisiimbe pale? Umeona? Kwa anakuja pale bwana, karibuni kweli producer alitupokea vizuri na mwanangu Isco. Leo. Okay sawa. Sasa kama ndo leo na kusikiza nyinyi mlichokuwa nacho, mimi nikamwambia basi ngoja. Bro, sisi tuna shilingi 5,000. Akasema masiala hayo bwana. Si unajua? Kwa nini masiala bro? Hamna bwana, watu walikodi kwa shilingi 5,000 shilingi ngapi? Kwa sababu nyinyi ndio leo mnakuja kutoka na mwanangu huyu.
Toeni shilingi 15,000.
Hivyo wafuate watoto wa kike kwa.
Changamoto zipo kutokana na mazingira bwana. Ujue mtu ambaye upo naye mtaani afu inafikia hatua unamwona kwenye video. Kama hujawahi unaona ajabu, sawa? Alafu isitoshe yani mimi kama mimi binafsi, mimi bwana kila mtu rafiki yangu, awe mkubwa awe mtoto, yani awe mzee, sawa?
Sally, kwanza umeoa?
Kwenye sekta ya kwa bwana Mungu hajanijalia bado, ila nina imani kwa sababu tupo duniani tunaishi, au mengine tu yatafanikiwa.
Hivi yule mpenzi wetu ambaye tunaenda kumuoa ndo anaitwa nani?
Nani?
Nani yule? Mwamba anaogopa kumtaja kwa sababu tumtaje tu mwanangu. Amtaje tu mwanangu. Si nani yule binti wa mzee nani yule?
Nani? Yupo hivyo yani.
Si yupo eh?
Yupo.
Tumtaje tu mwanangu.
Kausha.
Eh? Hiyo mbaya, si ndio?
Tayari tu weka kausha tu.
Kuna story moja ambayo tulisikia na nini, kuna moja kati ya watu ambao wanaongoza kuwa na watoto na nini, lakini hawatangazi, ni wasanii wa Singeli wana watoto wengi.
Ya, hiyo ipo hiyo.
Wewe unaepukaje hilo tatizo au hiyo changamoto unaepuka vipi?
Yaani ukweli kiupande wangu mimi changamoto kama hizo, yaani nikifupi naziepuka sana kwa sababu yaani nikisema ni busy hapo bro, nitakuwa sifiki kwenye malengo ninayotaka kwenye kichwa changu. Yaani nikisema ni busy hapo na nikitumia muziki wangu kwa ajili ya njia hiyo, yaani nikitumia muziki kwa sababu eti niimbe ili nipate wanawake, nitapotea, nitafeli. Kitu ambacho naumiza kichwa sana ni wao nisiweke kichwani. Nitamweka kichwani ila siwaeki kichwani. Na maana nimetoa wingi na umoja nimeuacha.
Uta
Nitawaeka, sitowaeka kichwani ila nitamweka kichwani.
ni
Kwa maana mmoja yupo kichwani kwangu.
mmoja yupo. Ngoja tuzungumzie lengo la Sally kuingia kwenye mziki, lengo lake ni nini kwa kumalizia?
Bro, mimi sasa hivi kiufupi nipo kwenye muziki kama kazi. Naomba Mungu anisikie ninachokiongea hichi, na kama kutakuwa na mameneja wengine wanisikie. Mimi malengo yangu muziki ni kazi. Kwa sababu kama muziki ingekuwa sio kazi, nimeuanzia mbali bro. Miaka mingi mpaka sasa. Kwa siwezi kusema tena starehe. Mimi muziki kwangu kazi, ila inaonekana starehe au inaonekana muziki sasa hivi Sally Boy bwana anaimba lakini afanye hivi na hivi, sawa? Unajua mtu anaamini kuwa media ndio kila kitu. Sawa? Ila kabla ya media una support gani nje ya media? Kabla ya media una support gani nje ya media? Sawa? Kwa hiyo mimi ni muziki kama kazi, na naomba Mungu abless leo kesho nifahamike zaidi ya hapa ninapofahamika hivi, nifahamike zaidi ya hapa.
Sawa. Sally Boy, tamaa yako au uchu wako ni kufanya kazi na msanii gani, japokuwa yani ukilala ukiamka unasema da, mimi natamani siku moja nifanye kazi na msanii fulani.
MNK bwana bro, sema hata kama wasanii japo wawili, maana kusema msanii.
Sawa, hata wasanii wawili watatu ambao unatamani siku moja upige nao hata collab.
Da, mimi bwana bro ndoto yangu labda Balaa MC VS Meja hivyo yani.
Okay, Balaa MC na Meja Kunta. Sawa, kuna wasanii wengi Tanzania ambao wanaimba Singeli by the way na mastaa pia. Sasa wewe Sally Boy tumeona umemchagua au unapenda kufanya kazi na Meja Kunta na Balaa MC. Kwa nini Balaa na Meja?
Kiufupi mimi naelewa sana kazi zao yani.
Okay.
Mimi naelewa sana kazi zao. Wako serious hivyo yani.
Nadhani wengine wako serious.
Wako serious sawa, lakini kiufupi moyo wangu yani mimi umebezi yani naona kabisa fulani na fulani nikifanya na ngoma kuna kitu kitajengeka hivyo.
Sawa, yeye moyo wake umeshawapenda bwana watu wawili, Balaa pamoja na Meja Kunta. Sawa. Sally Boy, kwa kutuacha sasa unatuachaje achaje?
Nakuacha kama ilivyotakiwa kukuacha kutokana na mimi msanii.
Kitu gani ambacho unatamani umwambie shabiki yako sasa hivi?
Mimi ninachomwambia shabiki wangu yani mimi siwezi kuangusha. Nao pia mimi wasiniangushe. Tusapotiane ili tutengeneze kitu kiwe kitu. Kama unavyonipenda mimi kwa support yako, na mimi nitakupenda wewe kwa support yako. Kwa hiyo mimi kiufupi ni ombi langu, tusimamie tu umoja. Nipe moyo, nipe nguvu, nizidi kuwa jasiri katika vita vangu. Hivyo yani.
Tutegemee nini baada ya Mama Mwali?
Ni vingi vingi sana na project zipo, ila unajua kila kitu kinaenda kwa wakati na mipango zaidi. Kwa hiyo project zipo ila zitatoka kwa wakati.
Stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Mama Mwali. Mimi niombe kitu kimoja kwa dakika moja tu kama sio mbili, angalau basi utupitishe kwenye ile mikato ya Mama Mwali. Kuna ile sehemu moja huwa napendaga kusikiliza sana. Hivi umekaa alafu mtu anakuja kukutunza buku jero. Yaani inakuwaje hapo yani? Yaani buku jero mtu anakuja kukutunza yani.
Unajua yani au kidogo nicheke. Unajua iko vipi? Kutokana na mazingira mtu mwingine atajisikia aibu. Mwenzangu bwana kaenda kununua shilingi 10,000. Mimi na shilingi 1000 au na buku jero. Sina kutia aibu. Ndio maana nikamwambia hata kama una buku jero usiogope tunza. Hivyo yani.
Bwana, tupe kionjo kamili cha Mama Mwali tuweze kumaliza kabisa ili watu wafahamu. Sally Boy ni huyu hapa na ngoma yake ya Mama Mwali tumemsikia akiimba, lakini pia mtu sasa hivi hapa anaweza kaenda kwenye YouTube pale na kusearch pale akaiona Mama Mwali. Baadaye hivi tutapata kufahamu Sally Boy tutampataje kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingi. Bwana, kwa dakika hii hapa tupe kionjo cha Mama Mwali yani.
Leo siku ya furaha namcheza mwanangu. Mwanangu amekuwa leo namcheza mwanangu. Leo siku ya furaha namcheza mwanangu. Mwanangu amekuwa leo namcheza mwanangu. Majirani karibuni, ndugu wa pembeni wote karibuni. Mashangazi wa mwali karibuni, wajomba wa mwali wote karibuni. Hata kama una buku jela usiogope tunza. Una kitanda na godoro usiogope.
Bwana, wewe usiogope kutunza hata kama una buku jelo. Hiki ni kionjo tu. Sasa mtu akihitaji ngoma anaipata wapi? Yaani sio dukani, usije ukaniambia kwa mangi pale na nini. Anaipataje hii ngoma kwa mtu ambaye anatamani aisikilize kwa makini kabisa ili hata kama ana buku jelo kwenye shughuli asiogope kutunza?
Mtu kama anaitaga hiyo ngoma ipo YouTube.
Noma sana bwana, tumeenjoy by the way, moja kati ya vitu ambavyo viko mkoani Morogoro. Mimi naitwa Nico Smart, ni mwenyekiti wako hapo Uswahilini, si ndio bwana? Mimi nimekuletea mtu mmoja kutokea Morogoro anaitwa Sally Boy. Ngoma yake tayari iko YouTube pale inaitwa Mama Mwali. Yuko na mwanangu pia anaitwa Basley. Kwa hiyo ukiingia pale YouTube andika Basley X Sally Boy. Sawa, Sally Boy tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter?
Jina langu ni lile lile la usanii, ndio hilo la mtandaoni, Sally Boy tu.
Sawa, mwanangu anaitwa Sally Boy kwa mitandao yote ya kijamii kama ya kidesign hiyo hapo. Sasa hivi bana, kwa dakika hizi hapa naingia zangu studio MB Studio, moja kati ya studio ambazo ziko mkoani Morogoro. Nataka kupiga mastori mengi sana mle ndani, si ndio bwana? Hakikisha umesubscribe, michongo iweze kwenda vizuri kabisa. Mfuatilie Sally Boy kwa mitandao ya kijamii, hakikisha basi umesubscribe pale kwenye Dundo Online TV ili basi upate notification. Sasa hivi bana, umetisha sana kwanza kwa unyama wako mzee, umetisha sana. Sasa tunaingia studio. Tukapiga mastori na mada na nini huko ndani, si ndivyo bana?
Umewakuta wote wapo.
Bwana sawa, kisha umesubscribe chini ya video yako hapo ili michongo iweze kwenda safi kabisa. By the way, naitwa Nico Smart, mtaalamu wa hizi kazi, mwenyekiti wako wa Uswahilini. Safari hii kuelekea MB Studio. Noma,